Naitwa Godfrey Julius Barnako, ni mkurugenzi wa kampuni ya Nitaishi Africa Tanzania Limited, ambayo kwa tangu mwaka 2018 ilikuwa ikifanya kazi ya kusupply material kwenye mradi huu wa VETA tangu mwaka 2018. Kampuni yangu imesupply material mbalimbali yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 284 ambazo ninadai mpaka sasa hivi bado sijalipwa. Na tumeshahangaika pamoja na wenzangu wananchi zaidi ya 40, tumehangaika kwa muda mrefu, tumeanza kuhangaika tangu kwa mkuu wa mkoa, tumewasiliana na watu wa TAKUKURU, tumekwenda Dodoma mara nyingi, tumewasiliana na mbunge, taarifa ziko wizarani, na hata tulifikia hatua kumwandikia barua Mheshimiwa Rais kumwomba tusaidie kumaliza tatizo la mkandarasi ambaye alikuwa akitekeleza mradi huu, mkandarasi ambaye anaitwa Skyward Construction Company Limited ya Dar es Salaam. Kampuni hii inadaiwa na wananchi zaidi ya shilingi bilioni 1.7, wananchi wa Geita. Miongoni mwa hao wananchi wako wa kada mbalimbali, tunao wananchi ambao ni mama ntilie, tunao wananchi ambao ni bodaboda, tunao wananchi ambao wenye masupplier wa mbao, kokoto na wengine waliuza maji. Na mpaka dakika hii hatujajua hatimaye tutafikia wapi. Kwa hiyo tumekuja hapa kufuatilia mradi, tumesikia mradi umeanza, hatujui kwa mfumo wa forcing account au namna gani, lakini ombi letu tulituma, hata tumeandika barua kwa Mheshimiwa Rais, tukaandika barua kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye alituahidi kwamba anawasiliana na ofisi ya Waziri Mkuu kuna maelekezo, lakini mpaka leo ni miezi kadhaa imepita, hatujapata mrejesho wowote. Kwa hiyo tumekuja hapa kuleta kilio chetu kuomba serikali tusaidie. Tunamuomba sana Mheshimiwa Rais, kama nasikia sauti hizi za wananchi hapa, tumewakilisha wananchi zaidi ya 40, wengine wako majumbani, familia zinapata shida. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Rais atusaidie kumaliza tatizo kubwa ambalo limejitokeza. Hatujui kuna nini mkandarasi amefanya kati ya yeye, VETA na wizara. Kwa tunaomba sana serikali tusaidie, Mheshimiwa Rais aingilie kati ili wananchi hao waweze kulipwa. Tunaomba mkandarasi akirudishwa kazini, tunaamini kabisa kwamba fedha tutadai na tutalipwa haki zetu.
Asante. Kwa majina naitwa Musa Makumiane Masanja, ni mhanga wa bilioni 1.7. Mimi kwa masikitiko makubwa tulienda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, tukazungumza na mkuu wa mkoa akasema kwamba swala lenu nalishughulikia, nitawaiteni kuja kupata majibu. Lakini cha ajabu tumefika jana tukakuta mradi umejengwa, tumefika leo tukakuta mradi unajengwa. Sasa mkuu wa mkoa alituambia kwamba atatuita kwa ajili ya kutulagai kwamba twende nyumbani ili mradi uendelee kujengwa, au lengo lilikuwa ni zuri? Na kama lengo lilikuwa ni zuri, kwa nini hajatushirikisha kwamba jamani kuna hatua 1 2 3, ndio maana muda wote mradi unaanza kujengwa? Mimi namuomba Mheshimiwa Rais sana kwamba basi angalau aangalie kwa jicho lingine. Tunaohangaika ni sisi wananchi tulioleta material hapa. Bilioni 1.7 ni pesa nyingi sana ambayo naamini ingekuwa kwenye mikono ya wananchi zaidi ya 40 tungekuwa tumeshaizalisha na kulipa kodi. Wengine leo tunadaiwa na taasisi za kifedha, unaona. Kwa hiyo tunaomba tu kupitia waziri wa elimu Mheshimiwa Mkende, akiona hii clip au akiona hii taarifa achukulie maanani, huku hali sio nzuri, wananchi tuna hali mbaya. Material tuliyoleta ndio leo mkandarasi aliyepewa sio ni force account ndio anajenga, inatuumiza, inatuumiza kweli.
Kwa jina naitwa Charles Yohana Malagira. Nimekuwa nikisupply material hapa tangia kama katika kipindi chote hicho, na jumla ya deni langu sasa hivi ni milioni 123. Na nimefanya kazi kwa uaminifu, tumefanya kazi kwa uaminifu. Tena mimi nilikuwa na gari langu kabisa Fuso nilileta hapa, na hasa mtaji niliupata baada ya kustaafu, nikaona kwamba sasa na mimi angalau ni ujenge kidogo, ndio tukawa tumeingia ubia na watu kama wakaahidi kabisa kwamba watatulipa kila tufanyapo kazi. Lakini sasa hivi takriban miaka kama 4 5 hatujalipwa, na imepelekea hata mimi sasa hata mafao yangu sioni hata faida yake. Nimekuwa kama nimezulumika. Sasa hata building material zote zilizoko hapa ni zetu, kufikia jengo mpaka hapa lilipo hapa ni kwa ajili yetu sisi hawa unaotuona hapa. Kama ni mkandarasi sidhani kama ali contribute kitu fulani hapa, ni kidogo mno. Asilimia robo tatu yote ni sisi wote ndio tumeifanya hapa. Sasa tunashangaa kwamba kwa nini mpaka sasa hivi tusilipwe, na ndio maana tumekusanyika hapa tuone hatima yake ni nini. Na tayari watu wameshapewa hapa kujenga, wakati sisi haki yetu hatujapewa. Sasa tufanye nini wakati wengine wamekopa benki na wanadaiwa, na wengine tayari hata majumba yao tayari yameshakamatwa, na wengine tayari hata yameshafilisiwa, ushahidi tunao.
Mama unaitwa nani majina?
Mimi kwa majina naitwa Mele Paskali, ni mhanga wa mradi huu. Nilikuwa mamalishe. Mimi nilikuwa humu nalisha vibarua waliokuwa humu, maana walikuwa nalipwa kwa wiki. Lakini ndugu yangu mpaka leo hii ninavyolia hapa ninadai 4,745,700.
Kwa kweli inasikitisha sana, na sijui kama serikali huwa inaliona hili. Tulifurahi kwamba mradi umekuja Geita, sasa na sisi wamama ntilie labda tunainuka, lakini matokeo yake imekuwa ni hasara. Sasa labda watutamkie serikali kwamba kama imeshindikana tuzoee, maana imekuwa ni muda mrefu watoto wako nyumbani, sasa hivi mwisho watakuwa vibaka. Shule imeshindikana, hamna chochote cha kufanya. Sasa hela ziko humu, hatujui nani anatulipa. Tumezunguka kila maofisi hakuna. Sasa tunaomba tamko la serikali, kama hakuna, sisi ni Watanzania, wala haina shida. Wakisema kwamba bwana hili swala haliwezekani, basi tutaendelea na sisi tutaonekana labda tulitoa msaada kwenye serikali. Ndio hilo tu.
Kwa jina anaitwa Karimu, Mheshimiwa Diwani wa kata ya Shabaka Karimu Hamisi Chasama. Ni mfanyabiashara na ni mjasiriamali mdogo ambaye nilikuwa najihusisha na biashara ya hardware, uuzaji, usambazaji wa vifaa vya ujenzi. Mheshimiwa Rais, kwa sababu kiongozi mkuu, mwenyekiti wa ulinzi na usalama mkoa wa Geita ambaye ni mkuu wa mkoa, tumeshafika kwake, akatuthibitishia kwamba malalamiko yetu ameshayapokea na ameshafanyia uhakiki kwa kwamba ni kweli tunadai. Alihakikisha na kutuambia hautaanza ujenzi kuhakikisha hadi pesa zenu mlipwe ili muweze kulipa madeni yenu kwenye mabenki na kupeleka watoto wenu shuleni. Kwa hiyo ombi langu ambalo namuomba Rais afanye juu chini kutafuta ukweli wa tatizo gani sisi tunaendelea kukaa hivi bila kulipwa pesa yetu.
Hili swala nalifahamu. Mimi kwa majina naitwa Leonidas Rugemalila Felix, ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita. Swala la wadai wanaoidai kampuni ya Skyward ambayo ilikuwa na mkataba wa kujenga chuo cha VETA hapa Geita ninalifahamu, na kwa maelekezo yaliyokuwepo tulipewa kazi ya kufanya uchunguzi, lakini baada ya kufikia hatua tulizofikia katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, tuliona swala lao ni la kimkataba, ni swala la madai na kitaalamu wanasema ni civil. Kwa hiyo ni washauri, nichukue wasaa huu kuwashauri wale wadai waende wakafungue shauri mahakamani la madai dhidi ya hiyo kampuni ya Skyward waweze kulipwa.
Fanya juhudi zote kulishughulikia na nimelizungumza kuiomba serikali iwasaidie kupata haki yao.
Mm.
Ofisi ya mkoa tumejaribu kushirikiana nayo, lakini waziri mhusika aliyekuwepo Profesa Ndalichako, waziri wa sasa Profesa Mkenda, pamoja na ofisi ya waziri mkuu.
Mm.
Hizi ofisi zote zinalifahamu vizuri sana jambo hili.
Mm.
Niseme tu kwamba wale wananchi wanadai madai yao ni ya ukweli, ni ya haki, lakini majibu ya Wizara ya Elimu ni kwamba huyu mkandarasi hadai serikali, alishalipwa pesa zake zote, na kwa sababu hiyo serikali haihusiki na hilo deni. Mkandarasi anasema ni kweli kwamba hadai pesa nyingi kule serikalini, lakini aliwekeza fedha nyingi pale akiamini atakapomaliza atalipa madeni. Kwa hiyo kuna huo mzunguko ambao ulilazimika tukaandika barua ofisi ya waziri mkuu, ofisi ya rais, lakini nisikitike tu kusema kwamba hatujasikilizwa. Wenye mamlaka hawajatusikiliza. Na hata juzi wakati wamenitaarifu kwamba wanaenda kuanza kufanya kazi pale, nilimpigia mheshimiwa wa waziri mhusika na kumwambia kabla hawajaanza kujenga akutane na wananchi ambao wana malalamiko chungu mzima kuhusu mradi huo. Akasema ni kweli atafanya hivyo baada ya bunge. Kwa mimi kwa sababu niko bungeni sina taarifa kama tayari kuna kazi zinaendelea, lakini kwa kifupi ni kwamba alinikubalia na akasema atakuja Geita baada ya bunge ili kuwasikiliza hao wafanyabiashara na kuona namna gani watafanya. Na nimekuwa nikisisitiza kwamba ili waweze kulipwa ni lazima huyu mkandarasi aruhusiwe kumalizia kazi yake under supervision, alipwe pesa zake zikatwe walipo hao wananchi. Sasa kwa bahati mbaya mimi ni msemaji, sina tools, sina nyenzo za kuizuia serikali isifanye kazi zake. Kwa hiyo Nimesema na nimesema kwenye mamlaka zote, lakini hazijafanya. Kwa hiyo hiyo ndio ukweli kwamba sasa ushauri wangu mimi, wao kama wananchi wana namna mbili ya kufanya. Moja, kwenda mahakamani kudai haki. Wanaweza kufanya hivyo, kuiomba mahakama kuanzisha mgogoro kwenye mahakama ambao utalazimisha serikali kuwasikiliza. Na mgogoro huo wanaweza wakishirikisha wanasheria watawashauri namna ya kufanya. Lakini namna nyingine ya pili ni kutafuta namna ya kukamata mali za mkandarasi na kuomba msaada wa kisheria ziuzwe ili waweze kupata haki yao. Hayo ndio maoni yangu, na kwa kweli hizo ndio kazi zilizofanya.